Siku ambayo utakayoumwa ndo siku hiyo utagundua wewe upo katika hali gani ya kimaisha. Unapoumwa vitu vyote vinakuwa vinasimama. Kama ulikuwa unaenda shule basi ujue hautaenda shule. Kama ulikuwa unafanya kazi basi ujue hautaenda kazini. Chochote kile ulichokuwa unafanya kitasimama, na hapo ndipo utagundua upo katika hali gani ya kimaisha. Sasa tuangalie wale wanaofanya kazi au watu wa kuhustle. Utajuaje upo katika hali gani ya kimaisha? Ni ile jinsi unavyopata huduma. Je, unaumwa umelala ndani au hospitali? Chakula unapata? Kama chakula upati, ndugu yangu, basi ujue una hali ngumu. Ina maana wewe bila kufanya kazi huwezi kula. Ina maana wewe hauna akiba ndani, kwa hiyo una hali ngumu. Sasa Mungu akikubariki, ukipona, pambana, jiwekee akiba na malengo. Wakati wa kuumwa, ndugu yangu, ndio wakati ambao unaweza ukatambua watu gani unaenda nao na watu gani hauendi nao. Pale ndipo wakati utakapojijua wewe ni nani. Unaweza ukafa kama una kitu hospitali hivi hivi unarudishwa nyumbani, bwana wewe nenda nyumbani, tukuombee Mungu, katafute njia ya pili, kwa sababu hauna hela, kwa huwezi kupata matibabu. Ndipo unapojua hali yako. Usijisahau sana. Leo upo mzima, lakini kesho unaweza ukawa mgonjwa. Usijisahau ndugu yangu, siku ya kuumwa usiiombe. Hatuangalii magonjwa madogo madogo, si kichwa, malaria, hapana. Na hatuombi kuumwa, lakini kuumwa kupo. Kwa hiyo jiandae vizuri ili usije ukaibika, watu wakakucheka. Utakufa hivi hivi tu kwa kukosa akiba, hata kufanyiwa upasuaji mdogo. Usiombe matatizo ya afya kukute. Kwa hiyo jiandae vizuri, fanya mazoezi, kula chakula kwa wakati, pumzika vizuri, kuweza kuepuka mambo mengine ambayo sio ya lazima. Pia uwe makini sana na afya yako. Tusiombe kuumwa, lakini pia ujiandae, iwe funzo. Kaa mbali na magonjwa kwa kumuomba Mungu. Sina mengi ya kukueleza, ila nataka tu nikwambie kwamba siku ya kuumwa ndo siku utakayojua kwamba upo katika level gani ya kimaisha. Asante kwa kuendelea kuwa na mimi. Hii ni familia yako as a great family. Endelea kusubscribe hapo chini na kubonyeza alama ya kengele ili tunapoleta video zetu uweze kupata notification na ujumbe, ili uweze kuwa wa kwanza kufuatilia na kujifunza chochote kitu. Asante ndugu yangu.